Dhambi huitwa dhambi na uovu huitwa uovu. Hakuna dhambi nzuri wala uovu mzuri. Nchi yetu kwa kukosa maadili kutokea kwa viongozi kwenye ngazi za juu, tunashuhudia maovu yakitawala kila siku. Kenya hatupumui tukapata muda wa kufuatilia mazuri pekee. Likitokea moja zuri, yanafuata maovu tisa, na hivyo ni rahisi kuwa nchi tusiyokuwa na utulivu. Mashambulizi na machafuko katika maeneo ya ibada yamekithiri sana zamani za leo. Haijalishi machafuko haya yanatekelezwa na upande wa serikali au upande wa upinzani, Sauti ya Kipenga inayakemea na kuyakashifu vikali. Kwanza, machafuko yanatukosesha utulivu na kuharibu heshima kama taifa. Watalii na wawekezaji wataogopa kuitembelea nchi inayojisifu kwa kusajili visa vingi vya ghasia mpaka katika maeneo ya ibada. Si mara ya kwanza Rigathi Gachagua na kundi lake kulengwa katika mashambulizi haya, hasa akiwa katika maeneo ya ibada. Mwezi Aprili mwaka 2025 alishambuliwa maeneo ya Mwiki na sasa ameshambuliwa tena katika maeneo ya Witima, Othaya, kaunti ya Nyeri. Wapinzani wake kisiasa wanaibua madai kuwa Gachagua na kundi lake hupanga hayo mashambulizi ili apate huruma kutoka kwa Wakenya. Gachagua naye anadai ni mbinu ya serikali kutaka kumwangamiza na kumnyamazisha kisiasa. Kwake Gachagua, haya yote hupangwa na hutekelezwa na serikali. Sauti ya Kipenga ina hoja tofauti. Iwe ni mashambulizi ya kupangwa au kujipangia, iwe yanatekelezwa na Gachagua au upande wa serikali, hilo si jambo sasa. Sauti ya Kipenga imeghadhabishwa na unyama wa wanaotekeleza mashambulizi haya. Wanayafanya mashambulizi dhidi ya watu katika ibada, watoto wanarushiwa vitoa machozi. Kundi hili la watoto linapata majeraha katika mchezo mbaya unaofanywa na wanasiasa. Watoto hao wataogopa maeneo ya ibada kwa sababu wanajua hapo pamekuwa pahali pa kuumizwa, kulizwa, kujeruhiwa na labda hata kuuawa. Sauti ya Kipenga inawapa pole walioathirika katika patashika hizo kanisani na kuwataka wanasiasa kukoma kupeleka siasa katika maeneo hayo, kuondoa siasa katika mazingira ambayo kuna watoto. Sheria ya IEBC inapiga marufuku siasa katika taasisi za elimu pamoja na maeneo ya ibada. Wanasiasa wetu wamekosa utu, hawajali kitu. Imekuwa lazima wasukume ajenda zao, lazima wasikike, lazima waonekane kwenye runinga, hata kama Mkenya atauawa katika harakati hizi. Aibu kubwa sana. Enyi wanasiasa, mna nia gani kuleta machafuko kuliko na watoto? Ni huruma gani mnatafuta katika mazingira legevu kama haya? Hawa watoto wana kura gani? Wameegemea mrengo upi mpaka mnawaliza hivi? Sauti ya Kipenga inashangaa. Mkiwaumiza na kuwaua hao watoto ambao ni kizazi cha kesho, mnataka Kenya ikaliwe na akina nani? Tumepuliza kipenga. Mimi ni Nelson Songa.